Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ehe, ukisikia chenga ya mwili ndo hii. Tujiandae kuimbiwa kizungu sasa. Ebane, record label ya Konde Music Worldwide chini ya Harmonize as the CEO imemtambulisha rasmi msanii kutoka nchini Nigeria Skales kama msanii mpya wa record label hiyo. Ni kitu ambacho watu wengi hatukukitegemea. Mimi na utaalamu wangu wote wa mambo, nisikudanganye, nilichelewa sana kupata hizi dodoso, lakini nilikuwa najua huenda ni mmoja kati ya wale wasanii ambao walikimbia kule au walitoka nduki kule upande wa Alikiba. Nilijua mmoja wapo atatambulishwa rasmi siku ya leo. Kama singekuwa Chid basi nilijua huenda anaweza kuwa Kill. Lakini badala yake Harmonize amekwenda mpaka uko nchini Nigeria. Ujamaa na balaa, asema siku za hivi karibuni tu ndo amepoa, lakini zamani alikuwa anatoa ma hit song makali sana na ni msanii mkubwa sana hapa barani Afrika na huko nchini Nigeria. Anatokea huko nchini Nigeria, jina lake halisi anaitwa Raul Jong Jeng Jeng. Alizaliwa mwaka 1991 mwezi April tarehe 1 huko Kaduna nchini Nigeria. Ashawahi kutoa album kadha wa kadha, album kama Man of the Year, The Never Say Never Guy, Mr Love, Afro Dance na baadhi ya EP ambazo ameshawahi kuzifanya kama Healing Process. Lakini pia ameshawahi kufanya kazi na record label kadha wa kadha hapa barani Afrika kama Entertainment Entertainment na Baseline Music, and right now anafanya kazi pia na Konde Gang cause amesha sign tayari, amemwaga wino kwenye makaratasi chini ya Harmonize. Right now anakuwa chini ya Harmonize Konde Boy. Jamani, mpigieni makofi kwanza Harmonize tafadhali. Ndani ya albamu yake ya Man of the Year aliyoiachia mwaka 2015 kuna hit moja ambayo ilikuwa ni anthem barani Afrika kote kwa ujumla, sio nchini Nigeria wala sio nchini Ghana peke yake wala sio nchini Tanzania peke yake. Hii ilikuwa ni anthem, ilikuwa ni wimbo wa taifa barani Afrika kwa ujumla. Nani alikuwa ifahamu Shake Body? Ilikuwa ni balaa na nusu, lakini pia ameshawahi kufanya hit song kadha wa kadha kama hiyo Shake Body inapatikana kwenye albamu yake ya Man of the Year aliyoiachia mwaka 2015. Lakini ana ngoma kama Shakushaku, ana ngoma kama Fire West, ana ngoma kama Oyoyo, ana ngoma kama Ajaga, ana ngoma kama I Am For Real, Booty Language na ngoma nyingine kadha wa kadha, Oliver Twist na ngoma nyingi amemshirikisha Harmonize. Ni msanii ambaye amefanya ngoma na Harmonize nyingi sana na walikuwa marafiki since Harmonize alivyokuwa Usafini. Tangu Harmonize akiwa Wasafi, Skales alikuwa rafiki yake mkubwa na Harmonize. Sasa kuna baadhi ya watu nasubiria wasikie, jamani, Harmonize kamtambulishaje huyu jamaa? Kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameandika ujumbe ufuatao baada ya kuposti picha maalum kabisa kwa ajili ya utambulisho wa Skales as msanii mpya wa Konde Music Worldwide. Jamani, kutoka nchini Nigeria mpaka nchini Tanzania. We don't know mambo yatakuwaje kuwaje, lakini tumwombee mazuri Skales afanye vizuri pia kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla, na aipeperushe vyema bendera ya Konde Music Worldwide. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameposti hiyo picha na kuandika ujumbe ufuatao kama utambulisho rasmi sasa wa Skales ndani ya Konde Gang. Africa music deeming to the world. We are happy to welcome genius musician from Nigeria, my brother Kamtag, anatumia Young Skales Instagram. Welcome to the family Konde Gang, it's a dream team. Akaweka hashtag Konde Music Worldwide, akaweka hashtag okay gang, it's okay. Then akasema for bookings, akamtag pale Chopa, huenda ndo atakuwa manager wa Skales ndani ya Konde Music Worldwide. Jamani, haya ni makubwa. Ni kitu ambacho watu wengi, as I told you, tulikuwa hatujakitegemea, lakini ndio hivyo. Skales ametua ndani ya Konde Gang. Kuna baadhi ya watu wananongwa hao, wataanza kusema mbona hatujaona yeye anapost. Jamani, hata Skales pia amepost na amefurahi baada ya kuingia katika chama la wana chama la Konde Gang. Amepost naye ujumbe ufuatao kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha maalum kabisa kwa ajili ya utambulisho wake. Akaandika ujumbe ufuatao, ni kwa lugha ya Kiingereza, lakini ndio maana pale mwanzoni nikakwambia kwamba right now ni mwendo wa yes no yes no ndani ya Konde Gang. Baadhi ya Wamakonde ambao wanapatikana pale Konde Gang, Skales atakuwa akiingia kidogo, atakuwa anakaa kimya. Ameandika ujumbe ufuatao: Hello my East African lovers, my East African lovers, I've officially come on board with Konde Music. The team, akawatag Konde Gang, will now stand as my management in East Africa. Kwamba ni management yako in East Africa, lakini utakuwa, sijaelewa hapa. Hola akamtag Chopa TZ for all things Skales in East Africa. So huenda Chopa ndo atakuwa meneja wake ndani ya Konde Music Worldwide. Then Harmonize akaja kucomment hapo chini, you already Tanzania now, you already Tanzania now, your already name is Bakali, family thing. So Harmonize anamwambia kwamba sasa hivi wewe ni Mtanzania tayari na jina lako tumekubatiza utaitwa Bakari. Sio Bakari Harmonize, Bakari waga ni Bakari. Ni Aras, ndio hivyo waungwana, ndio hivyo wajumbe, sio? So Harmonize amemtambulisha rasmi Skales kama msanii mpya ndani ya Konde Music Worldwide. Sijamuelewa hapo aliposema kwamba Konde Music itakuwa ni management yake ndani ya East Africa na ndani ya Africa itakuwa ni ipi? Skales, tuweke sawa hapo. Wajumbe waga tuna gadogo, tutaanza kuzusha hapo kwamba huenda ni kwa upande tu wa East Africa. So tuweke wazi tujue ni Afrika nzima kwa ujumla na duniani kote kwa ujumla, hii ndo management yako au ni kwa upande tu wa East Africa, alafu huko nchini Nigeria utakuwa na management nyingine? Inabidi tuambie. Oh no, tatizo sio kumsaini Skales ndani ya Konde Gang. Tatizo ni kumsimamisha Skales awe msanii mkubwa hapa East Africa kama ambavyo record label nyingine zinafanya kwa wasanii wao. So tumuombe makubwa Harmonize aweze kuyafanya kwa Skales, awe msanii mkubwa zaidi na zaidi, cause kidogo design fulani kama alikuwa amepoa hivi, alikuwa ana maajabu hivi kwa siku za hivi karibuni, ila zamani ulikuwa ukitaja hilo jina mtu lazima utetemeke kidogo. Hilo jina lilikuwa lichukuliwi poa. Nimekutajia hapo mangoma ambayo ameshawahi kuyafanya. Mzigo kama uyuyu, mzigo kama Shake Body, mzigo kama sijui Shaku Shaku, Booty Language, Oliver Twist na mangoma mengine ambayo amesha kuyafanya huko nyuma, bwana mkubwa Skales. Right now ni msanii rasmi kabisa, msanii mpya ndani ya Konde Music Worldwide. Lakini kumbuka tu Harmonize alituahidi kwamba kuna wasanii watatu ambao atawatambulisha ndani ya mwezi huu. Ndani ya mwezi huu atatambulisha wasanii watatu. Wa kwanza ndo huyu Skales na wa pili sijui atakuwa nani, lakini wale wawili mimi na mashaka na wale wawili ambao walitoka nduki kule upande wa bwana Young, na mashaka nao sana wale wawili ambao walitoka kule. So alituahidi atatambulisha wasanii watatu and ameshaanza na msanii mmoja kutoka nchini Nigeria. Sio jambo la kitoto kumwagisha wino Skales, sema alikuwa rafiki yake sana, alikuwa ni team Konde Gang. Konde Gang ilikuwa familia yake. So imekuwa kazi rahisi sana, sidhani kama ilikuwa kazi ngumu sana kumshawishi jamaa huyu aingie ndani ya familia ya Konde Music Worldwide. Sidhani kama ilikuwa kazi ngumu kihivyo. Hebu naomba maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Ujio wa Skales ndani ya Konde Music Worldwide unauonaje? Je, ni sahihi Harmonize kumsainisha au kumwagisha wino msanii kutoka nchini Nigeria? Lakini kuna baadhi ya watu wameanza kusema bana, yani Ibra hajasimama alafu unamsainisha tena msanii mwingine. What's going on? Mbona Ibra angepewa nafasi? Walikuwa wanahitaji kidogo Ibra apewe nafasi ili apige hatua. Sio mimi, ni wajumbe, na nadhani unajua vizuri kazi ya wajumbe, sio mimi. Wanasema kwamba Ibra angepewa nafasi alafu ndo Skales akaja na wasanii wengine wakaja, lakini Harmonize ameamua kufanya I mean two in one. Huenda atawapeleka wote mjini, lakini Skales ni msanii mkubwa, so huenda anaweza asipewe nafasi sana, alafu Ibra akapewa nafasi aende mjini zaidi more than yeye. Lakini akiachia mashine leo, we don't know. Drop on yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time.